Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameagiza shughuli za uzalishaji katika kiwanda kipya cha kuzalisha mipira ya mikono gloves kilichojengwa eneo la Idofi, halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe kuanza haraka ifikapo Januari mosi mwaka 2024. Ametoa agizo hilo wakati akiweka jiwe la msingi katika kiwanda hicho kinachojengwa na Bohari Kuu ya Dawa MSD, ambapo amesema nchi ya Tanzania inaagiza bidhaa za afya ikiwemo dawa, gloves, vitendanishi pamoja na vifaa vingine vinanunuliwa kutoka nje kwa asilimia 85. Vile vile ameelekeza kiwanda hicho kuanza kuzalisha bidhaa nyingine zaidi ikiwemo maji tiba na vitendanishi vya maabara kwa kutumia miundombinu iliyopo kwenye kiwanda hicho ili kuweza kuongeza tija.
Lakini ninataka nisisitize maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya. Shughuli za uzalishaji katika kiwanda hiki ni lazima zianze itakapofika tarehe 1 Januari 2024. Kwa ndugu wananchi wa Idofi, nataka niwahakikishie kiwanda hiki hakitoki hapa. Kiwanda hiki kitabaki hapa, kitazalisha dawa, vifaa tiba, vitendanishi kutoka hapa Idofi. So changamoto nyingine ni za kiutendaji zishughulikiwe mara moja. Ningependa nione kiwanda hiki kinaanza kuzalisha bidhaa nyingine zaidi, maji ya tiba. Tena we ni daktari, daktari wa binadamu. Naibu Waziri TAMISEMI bahati nzuri yuko hapa na ni mtoto wa mkoa huu, naye ni daktari. Kwa hiyo muhakikishe bidhaa nyingine zizalishwe hapa, maji tiba, vitendanishi vya maabara, kwa kutumia miundombinu ambayo iko hapa ili tuweze kuongeza tija.